Ili mradi kusimama kwenye amri 10,000. Ukisimama kwenye amri 10,000 kwa Yesu wa Mkombo hakuna jambo linalokushindikanika kwako. Haleluya kanisa. Shikilia amri 10,000 zitakusaidia. Ondoka kwenye mapokeo, ondoka kwenye desturi ya miungu yenu. Haleluya. Yesu wa Mkombo anapenda watu wake washike amri zake zote na misingi yake. Kama amri 10,000 tukizishika na kuzifanyia kazi kwa bidii, tutafanikiwa juu ya maisha yetu. Hakuna adui atakayetuchezea. Tuondoke kukamata mapokeo ya udini, hayatatusaidia. Amri 10 tu peke yake haina msaada. Ndio maana nabii anazidi kutufundisha kwamba kuna amri 10,000. Tukizishika amri 10,000, magonjwa hayatatuchezea, shida hazitatuchezea, kila kitu kibaya lazima kituogope, kwa sababu ni muumini mtiifu, ni muumini mnyenyekevu, ni muumini msikivu. Ukiambiwa jambo na Jesus Only kupitia Baba Mzee wa Yesu utalifanya, na unapolifanya lazima utafanikiwa, lazima atakubariki, lazima akuinue, lazima ainue watoto wako. Unataka nini? Unataka kitu gani Yesu Kristo ndiye akufanyie? Nini unataka? Ha? Twende msomaji wangu.
Kufanya mchawi akukimbie.
Kufanya mchawi akukimbie.
Utii mbele ya Jesus Only ni kitu kikubwa zaidi nukta.
Unaona?
Ndiyo msingi mkato.
Unasikia?
Mungu ameweka amri nyingi ili kukupima juu ya utii wako kwake nukta.
Unasikia?
Ukishatii anakupa uwezo wa kutembea juu ya mchawi yeyote nukta.
Unasikia? Unasikia?
Amen.
Endelea msomaji.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua sehemu. Mwe na kiasi na kukesha nukta mkato. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi mkato, kama simba angurumaye mkato,